Ukitazama ukisoma ule mswada ambalo pia hao ndugu zangu wa kamati ya katiba na sheria hawajalizungumza. Ukitazama kuhusu usalama wa hawa wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Usalama wa wajumbe ili uwepo ni lazima tuone kwamba huyu mjumbe akishateuliwa namna ya kuondoka kwake kukoje, akitaka kuondolewa madarakani, akitaka kuondoka kwenye nafasi yake. Sasa pale imeonyesha kwamba ukomo wao wa nafasi zao ni miaka 5, sawa? Lakini shida inakuja pale kwenye kile kifungu cha 8, kifungu kidogo nadhani cha pili, kwamba namna ya kuondolewa kwao. Moja kitu kinachotajwa namna ya kuondoka, namna ambavyo moja sababu inasababisha kuondolewa ni kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa sababu ya maradhi au sababu nyingine yoyote. Sasa sisi wanasheria, ukiweka neno sababu nyingine yoyote, hiyo ina shida. Tayari ni shida kwa sababu sababu nyingine yoyote labda umemuuzi hujapokea simu ya rais ambaye ni mtu anawajibika kwake anasema anasema anachukua kama sababu yoyote. Lakini pia moja sababu nyingine ambayo imetajwa pale ni tabia mbaya. Lakini tunashukuru kamati imeliona, imesema kwamba bunge litolee tafsiri. Lakini mimi nitawakumbusha wakati ule wa mpaka 2014, wakati ule mchakato wa katiba na sheria, kwenye katiba pendekezwa ambayo wadau wakubwa waliobaki wakati ule wakaja na katiba pendekezwa ni Chama cha Mapinduzi. Moja kitu anachosema kuwepo na sio neno, hawakutumia neno tabia mbaya, walisema ukiukwaji wa kanuni na maadili ya utumishi wa umma au maadili ya nani ya viongozi wa umma. Nadhani mimi sioni sababu ya kutafuta tena waboreshe zaidi, kwa sababu tunazo kanuni za utumishi wa umma na maadili. Sasa warejee yale yale ndio yatuongoze kwamba hiyo ndio tabia mbaya zitafutwe kule. Tusitafute, tusiachie jambo ambalo linaweza kutumika vibaya. Na tabia mbaya ni hilo, inaweza nikarudia kwamba pia inawezekana mheshimiwa hariziki na wewe ambaye unawajibika kwake akasema hii ni tabia mbaya, na sheria haimlazimishi kwamba akisha kuondoa atakiwa atoe sababu za kukuondoa. Sasa itakuwa ni kichaka cha kutumika vibaya. Kwa hiyo hayo ambayo nimeeleza mheshimiwa, na bahati nzuri nimejaribu kufungamanisha na maoni ya leo ya kamati yetu. Kwa hiyo bado kuna kazi kubwa inahitajika kufanyika, na ili kweli tupate uchaguzi wa huru na haki lazima tuiguse katiba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tunahitaji mageuzi ya katiba. We need constitutional reforms. No way. Kwa hiyo ndio maana hata tunasema kuna kupakapaka rangi tu, yani kuonyesha kwamba kuiondoa kwenye lawama kwamba ipo nia njema. Yes, tunaweza kubali inawezekana kwa nia njema, lakini unajiondoa kwenye lawama kwa kujificha kwamba tumeleta miswada bungeni, lakini kama haijajibu kilio basi bado hakuna tulichokifanya. Sisi tunaelewa ndugu mtangazaji. Sasa niende kwenye eneo la tatu ambalo mwenyekiti wa Ushiriki Tanzania ndugu Israel Ilunde amesema kwamba tuonyeshe kwamba ni vitu gani ambavyo vingine ambavyo vizuri tume.
Kabla ya kwenda huko ambako kwenye maeneo, kuna swala umegusia kwamba hoja tume hii inawajibika kwa rais.
Yes, sawa sawa. Ndio.
Muktadha unaweza ukatutafsiria, bahati nzuri wewe ni mwanasheria katika jicho la sheria. Ukisoma miswada yenyewe, hata tume yenyewe iliyoko hivi sasa inaonekana moja kwa moja haiwajibiki kwa mtu yoyote, na bahati nzuri Israeli hapa tulijaribu kuipitia katika eneo hilo kwamba kwa mswada ulioko sasa hivi tume ya taifa, tume ambayo mapendekezo yamepeleka kama itakuwa tume huru ya uchaguzi, watapita katika jicho la usahili.
Ndio.
Maana yake wapo watu ambao kimsingi kamati itakayoongozwa na jaji mkuu itakaa na kuwachuja kwa mujibu wa taaluma zao na vile taratibu ambazo zitakazo zinafuata, na mwisho wa siku itasema sasa hawa ni watu sahihi kwenda kuwa wajumbe. Lakini ukitazama hata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume, hata kama ikabaki vile ambavyo ilipendekezwa katika miswada, bado rais pia amefungwa, kwa sababu wanaopaswa kuwepo kwenye nafasi ile ni watu ambao ni wanataaluma, sio watu ambao kimsingi labda ni wadau wa siasa, ni wafuasi wa siasa. Badala yake wametajwa aidha ni watu ni majaji wa mahakama kuu, aidha mahakama kuu Zanzibar, mahakama kuu ya Tanzania, ama inawezekana ni watu ambao wenye hadhi kama hiyo, mawakili na watu wengine ambao wana taaluma ambao zinafanania kama hizo. Muoni kama kusema kwamba watu hao wanawajibika kwa rais ni kama tunakosea na tunapotosha, kwa sababu undani kilichoandikwa na kilichozungumzwa kwenye miswada na sheria yenyewe ni tofauti na kile ambacho unatueleza?
Tena nashukuru sana umeuliza swali zuri, na naomba nianzie kabisa kwamba lazima tuelewane neno uwajibikaji. Maana yake yule ambaye anaweza kuondoa madarakani ndio huyo mtu anayewajibika. Sasa nani anaweza kuondoa hao, kuanzia mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa tume na wajumbe wa tume? Nani anaweza kuondoa?
Lakini tunakubaliana kwamba kuna sababu zimeainishwa hapa.
Sababu zimeainishwa, lakini huko ndiko unakowajibika. Pamoja na sababu kuainishwa, lakini huko ndiko unakowajibika. Na tena nikuongezee tena, kuna kitu umenikumbusha ambacho kipo kwenye kifungu cha 8 kuhusiana na namna ambavyo wanaondolewa, kwamba rais anaweza, tena nasema rais anaweza kuunda kamati Ya kuchunguza na kumshauri ipasavyo, inasema kumshauri ipasavyo kuhusu kuondoa wajumbe wale kwenye nafasi zao. Maanake ni wajumbe tu, haijataja mwenyekiti na makamu mwenyekiti. Na tume haianzi, hatuna nusu tume, tuna tume kamili. Inaanzia kwa mwenyekiti, makamu mwenyekiti na wajumbe wake. Sasa hata ile kusema tu kwamba anaweza kuunda, manake anaweza asifanye au asifanye. Kwa hiyo akiamua kuwaondoa bila kuunda tume, yes, lakini ukisoma ukifuatilia mijadala ambayo tulikuwa nayo mpaka tukapata hata ile natoleo narejea tu nani hii nani katiba pendekezo, walionyesha kabisa kwamba rais ataunda, lakini hii inasema anaweza kuunda. Maana yake sisi kwa ukitumia neno anaweza, maana yake may, anaweza kafanya au asifanye. Hasa kwa tafsiri yake ni kwamba amepewa mawanda makubwa ambayo tunaweza sema kwamba anaweza ka abuse, anaweza kuyatumia vibaya, kwa sababu hakuna checks and balance pale za kumubana asifanye hivyo, kwa sababu ukisema anaweza, amepewa uhuru mkubwa sana. Lakini kikubwa ninachotaka tufahamu ni kwamba huyo ambaye anawateua na huyo ambaye anaweza kuwaondoa, huyo ndio anayewajibika kwake, kwa maana ya dhana ya uwajibikaji. Na ndio maana tunasema hata mpaka sasa kwenye hii miswada wanaopita kwenye kamati ya usaili ni wajumbe tu. Sasa hiyo si nusu mkate. Si nusu mkate hiyo. Sasa sisi tunataka mkate kamili. Mkate kamili lazima usaili uanze kuanzia mwenyekiti mpaka na wajumbe wake. Usaili ufanyike. Kwa hilo ndo tunalolitaka. Lakini cha muhimu zaidi, wenzetu ambao wameenda mbali zaidi katika masuala ya kidemokrasia, wao hawa watu wakishachaguliwa pia huwa wanaenda kufanya screening, waenda kufanya interview nyingine bungeni. Sasa sisi ikitoka tu kwenye kamati, ikitoka kwenye kamati ambayo inaundwa na jaji mkuu na wajumbe wengine ambao wametajwa, sitaki kuwarudia, basi moja kwa moja rais anateua. Lakini wenzetu huwa wanaenda mbali zaidi. Kwa hiyo sisi bado mchakato wetu bado uko chini sana.
Bado uamini kuhusiana na hao watu ambao maafisa ambao wanaenda kukaa chini ya jaji mkuu kwa ajili ya kuwasaili hao watu?
Niseme kwamba ndio maana tunasema ni angalau, lakini haitoshi. Ni angalau kwamba tunaona kwamba kulikuwa kuna jambo angalau unaweza kukuza mchakato wa upatikanaji, lakini bado haitoshi. Tulitaka twende mbali zaidi kabisa.
Tukitaka tufike wapi sasa?
Tulitaka tufike kwamba hawa watu wakishafanya usaili basi waende bungeni tena wafanywe screening, kwa maana wafanyiwe interview, wabunge wahoji, halafu sasa mapendekezo ya mwisho ndio yaende sasa kwa rais. Au kuna wengine wanategemea kwamba rais akishateua waende bungeni kuthibitishwa. Kuna modality mbili. Aidha kutoka bunge kwenda kwa kutoka wabunge, kutoka bungeni kwenda kwa rais, au kwa rais kuja kwa wabunge. Hizo zote ni modality ambazo lengo ni nini? Lengo ni kuonyesha kwamba mchakato huu ulikuwa wa wazi na wa kuaminika na ulishirikisha wadau wengi. Kwa maana ile dhana ambayo unaisikia checks and balance. Checks and balance, yani kwamba mtu mmoja asipewe mamlaka makubwa ya kufanya mambo kwa niaba ya wote. Hiyo michakato ikaguliwe, ipite kwenye milango ya watu wengine ili kuhakikisha kwamba ule mchakato unakuwa wa wazi na wa kuaminika. Ndo dhana ya checks and balance.
Hatuoni pamoja na mambo mengine kuna utofauti mkubwa kutoka kwenye sheria iliyopo hivi sasa na hii ambayo inakwenda kama bunge litabariki kuhusiana na kile mapendekezo ya kamati.
Hakuna tofauti mkubwa kilichofanyika. Ili useme kwamba kuna tofauti mkubwa, lazima urejee kwamba nini yalikuwa madai ya msingi ya wanademokrasia, ya wadau wa uchaguzi. Kama katika hayo labda limefanywa kazi moja katika mambo labda 5 au 6 limefanywa kazi moja, basi utasema kuna very, tunaweza kusema very, very minimal changes, yani mambo madogo tu. Mimi naomba nitumie neno la Kiingereza kwamba walichokifanya, they have only scratched the surface, kwa maana mere superficial changes, ni mabadiliko vidogo tu. Mimi naomba niendelee kusisitiza kwamba ni wamepaka rangi tu, wamepaka rangi ili kujiondoa kwenye lawama, lakini mambo makubwa ambayo yanaangaziwa hayajafanyika. Lakini vile vidogo ambavyo mfano tumesema kwamba kwenye ile miswada pamoja walivyoitoa, bado kuna mambo ambayo tuliona kwamba tupate fursa ya kurekebishwa, kwa sababu wanasema hata hicho kidogo ambacho kimekuja tukipe nafasi, kwa sababu ni mwanzo wa kwenda kwenye hatua nyingine nzuri zaidi. Sisi tunaamini kwamba ili tufike kwenye hatua ya juu lazima kuwe na mabadiliko ya katiba. Huyo ndo mchawi wa mambo yote ya mageuzi ambayo tunapigania kwenye nchi hii.
Tukatazame yale ambayo unafikiri kamati imeyapokea kwa uangalau huu ambao unasema kwamba kuna uangalau. Mwenyekiti anasema anataka kupita kidogo afuta kuja. Karibu.
Ndio, kwanza tumesikiliza hotuba leo na mwenyekiti Dr. Mhagama amefanya vizuri, yeye na makamu wake na wajumbe kwa kweli wamesema jinsi ambavyo wameshirikisha wadau, nasi tulienda mbele ya komiti na tumeona kuna mambo ambayo tuliyasema warekebishe, naona wameyachukua. Yale ambayo wameyasahau ndio tunataka tukumbushe hapa kwamba wameyaacha, basi wabunge wawakumbushe komiti ili sheria inapopita mwisho wa mjadala huu ikumbuke na hayo ambao wabunge watazungumza, kwa sababu wabunge sio kwamba kamati ikisema ndio imemaliza. Naamini kwamba watakuwa na maoni ya kuweza kurekebisha. Ukumbuke kwamba pia tulipendekeza wale wanaoishi nje ya nchi ughaibuni wanayo haki ya kupiga kura. Jambo ambalo tumefurahia ni kwamba leo bunge limetangaziwa ya kwamba Serikali imeshakubali hayo maoni na mabadiliko ya kwamba basi balozi zote za Tanzania kwenye nchi huko ughaibuni zitakuwa ndio vituo vya kupigia kura. Hii ni stage kubwa sana kwa sababu huko nyuma tulipendekeza miaka karibu 20, 15, unaelewa? Ilikuwa inavyofanyika ni kwamba ilikuwa haitoshi. Kwa hiyo lakini jambo lingine ambalo ni muhimu kulikumbuka hapa ni kwamba mswada wa awali ulikuwa umependekeza kwamba kumbe ni vizuri ulitaka kwamba mtu akipoteza kitambulisho ama kikiharibika ama kwa sababu ya ubora wa kitambulisho chenyewe ama kwa sababu ya uzembe, umeelewa, ni vizuri alipe, akilipie kile kitambulisho. Hii ilikuwa ni mbaya kwa ajili ya ushiriki wa wananchi. Sababu mwananchi ukishamwambia lipia kitambulisho chako ambacho kimeharibika, chaweza kuwa kimeharibika kwa sababu labda watengenezaji, tume yenyewe imetoa kitambulisho ambacho hakina ubora, alafu unakaa nacho miaka 4 3 kinaonekana hakifai, alafu ukitaka kingine unaambiwa ukilipie. Kwa hiyo mwananchi ndio ataondoka kabisa kwenye mchakato. Na ukitaka kurekebisha taarifa pia kulikuwa na ada. Kamati imefuta hiyo na wametoa mbele ya bunge kwamba kwa kweli hiyo sio sawa. Lakini pia ukumbuke lingine ni kwamba kuhusiana na uteuzi wa viti maalum, tayari mswada umeshaonyesha kwamba sasa utaratibu unatolewa kwa mujibu wa sheria. Vyama vyote vitafuata utaratibu unaofanana katika kuwateua wabunge wa viti maalum. Huko nyuma lawama zimekuwepo kwamba hata ilikuwepo rushwa za fedha, rushwa za ngono, kwa sababu ilikuwa hamna utaratibu unaoeleweka. Sasa hivi sheria itawalazimisha kwamba kila chama kikitaka kufanya hivyo kitafuata utaratibu ambao unafanana na kupeleka majina kule bungeni. Ukumbuke kwamba pia sisi tulipendekeza na hatujaona kwamba kama itakuwa sawa zaidi ya hii ya viti maalum. Hata katika majimbo sisi tulitaka vyama vikiteua wagombea wateue kwa idadi ya kuzingatia jinsia. Tume ilikuwa hailazimiki kumhoji chama, kwa nini bwana umeniletea wagombea wanaume watupu, au kwa nini wamekuja wanawake watupu majimbo yote? Unaelewa? Hapo bado hawajagusa. Tunatamani kwamba pamoja na viti maalum kufanywa hivyo, basi na utaratibu wepo kwamba vyama vikiteua wagombea vizingatie uwepo wa wanawake, uwepo wa vijana, uwepo wa watu wenye ulemavu, uwepo wa wanaume maskini na wanaume matajiri, na uwepo kila aina ya mtu awe anapata fursa ili iwepo usawa wa namna ya kushiriki. Lakini pia sisi tumesikitika kwamba kwa hotuba iliyotolewa leo, sisi tulipeleka pendekezo la kuunda vifungu vipya viwili kwa ajili ya kuimarisha suala la ushiriki wa wananchi kupitia namna ya kupata elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura na hata pia namna ya kuangalia chaguzi ama kufuatilia chaguzi. Kwa zile tumeona kama mwenyekiti hajazungumzia. Kwa tunasubiri andiko lenyewe kama kweli mswada hiyo itakuwa imeandika, lakini kama hawajafanyia kazi basi tunao safari tena ndefu. Kumbuke mwaka 2020 makundi mengi sana ya kiraia yalinyimwa nafasi ya kutoa elimu ya mpiga kura, mengine yakanyimwa nafasi ya kuangalia chaguzi. Tunafikiri kwamba sheria sasa hivi inatakiwa izingatie, kama wabunge watapata nafasi ya kujadili mswada huu, warudishe hivyo vifungu ambavyo sisi tumependekeza, ili iwepo namna ambapo utaratibu wa wazi, kila mtu akitaka kutoa elimu ya mpiga kura, hata wewe mwenyewe Jambo TV uweze kuruhusiwa bila vikwazo na pasiwepo na masharti mapya ama ya mtu tu kuamua. Na mwisho kabisa nilikuwa nafikiri pia nizungumzie suala ambalo kaka ameligusia la tabia mbaya iliyotajwa mle. Si tumefurahi kwamba wabunge wamesema hakuna neno tabia mbaya. Kama mnataka libaki basi mliwekee tafsiri. Kama hakuna tafsiri, si tunapendekeza kwamba lifutwe tu, wabunge wakalifute. Lakini jambo muhimu pia ambalo wadau karibu wote, wawe wa dini, wadau wa asasi za kiraia na wananchi, walikuwa wanashangaa mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ndio mtendaji mkuu wa tume eti angelikuwa ni moja ya wajumbe wa kuwasaili wajumbe wapya wa commission. Inawezekana vipi mtendaji mkuu ambao ni mfanyakazi wa tume aende akawaajiri ama kuwasaili waheshimiwa makamishna, wajumbe wa commission? Kwa sasa tayari ametangaza leo mwenyekiti ya kwamba mkurugenzi wa uchaguzi hataruhusiwa kuwa mjumbe ama katibu wa kamati ya kusaili. Kwanza Inatakiwa tume ikiundwa ndiyo iajiri mkurugenzi apatikane baada ya tume kuwa imeundwa. Leo tunashangaa mkurugenzi eti angeliweza kuwa anaisaili tume, amezaliwa kutoka wapi? Kwa hiyo tunadhani kwamba ni muhimu walivyoamua. Na lile sasa kwamba tume itasimamia chaguzi zote hata zile za vijijini, nadhani tuende zaidi, hata mashirika sio kwa serikali hata vyombo vya dini vinatakiwa vinapofanya chaguzi zao ziwe zinaenda kuchukua uzoefu kwa tume ya uchaguzi, kuomba jamani, tunaomba tume ije tusaidie kusimamia uchaguzi kwetu. Kwa hiyo chaguzi zote ziwe zinafanyika kwa kufuata misingi ya tume ambayo ndio profession yao ama ndio weledi wao, tutakuwa tunaenda mbali sana. Nashukuru sana.
Nataka tusalie hapo mwenyekiti. Hasa kwenye hoja hii ya tume ya uchaguzi. Wakati tunazungumza, Mesanga aligusia kwamba uhuru wa tume na misingi yake. Kwa namna ambavyo tumetazama na haya ambayo umeyagusia kwamba yako maeneo ambayo kamati imeona iko haja na sababu za msingi kabisa za kufanyiwa marekebisho, maana yake wameshindwa kukubaliana na hoja ambazo zililetwa na serikali na wamekubaliana na hoja za wadau. Bado tunaweza kuwa na mashaka na hiki ambacho kinachokwenda kufanywa.
Mimi niseme kwamba pale alipoishia Bwana Tobias alisema vizuri kwamba kuna hatua zimepigwa na sisi angalau na mimi nasema ya kwamba kwa hatua ambapo tumefikia ni vizuri tujiaminishe kwamba tunatengeneza kitu ambacho kinaenda kuwa huru, isipokuwa bunge litusaidie kuweka kule Marekani wanaita firewall, kwamba mtu akishateuliwa, hata kama kateuliwa na rais, katiba impe uhuru wa kufanya kazi na kufanya kazi kwa uhuru wake.
Akatumia neno angalau, bado ni kama haturidhiki.
Tusipoweka hiyo kitu inaitwa firewall, kwamba wewe umeniteua, umenitangaza. Sasa wewe tumeweka utaratibu tu kwamba kabla hajatangaza basi asikie kutoka kamati ya usaili. Hiyo inasaidia kupata watu ambao labda ni wanayo sifa na weledi wa kukaa mle, lakini bado ni rais atawatangaza. Lakini rais kutangaza mtu hata kumwapisha jaji mkuu haimaanishi kwamba anaweza anytime akamchomoa. Katiba haimruhusu, na ndio maana unaona ndani ya mswada wenyewe inaundwa kamati ya kushughulikia mjumbe wa tume ambaye ameonekana hawezi kufanya kazi yake, rais hawezi kumwambia tu ondoka. Inaundwa kamati ambayo itafanya utaratibu wa kumjadili yule mtu na kuona kama kweli ana tabia mbaya, ana sifa ambazo hazifai. Sasa zile ni hatua. Kwa bado mimi naamini kwamba watawajibika kama tume, kwa sababu sasa wana sheria yao. Naamini kwamba hawatawajibika kwa rais. Na iwe ndio sisi moyo wetu na spirit kwamba tunatengeneza sheria ambayo tume iwajibike kwenye sheria, tume isiwajibike kwa mteuzi. Ikishawajibika kwa mteuzi, tutapata chaguzi mbovu kuliko tulizowahi kuwa nazo, na hiyo itakuwa ni tafsiri ambayo sio sahihi ya sheria. Kama sheria ya tume imetungwa, sheria ndiyo itusaidie kuwa na watu ambao watakuwa huru kufanya kazi zao.
Kwa muktadha huo, maana yake mashaka yetu yako wapi sasa kama tunaona kuna mwangaza wa kiasi?
Mashaka yapo endapo hatutaweka vigezo na vifungo vya kufanya sheria ile ilindwe, sheria isije ikaingiliwa na mtu ama mamlaka yeyote. Sio, unaelewa vizuri? Kwa sababu hata zamani iliandikwa.
Hiyo kazi ni ya bunge, ndio maana bunge limefikia kwenye hiyo stage.
Ndio maana tunazungumza lifanye kazi yake. Linaweza likafanya kazi kwa kuamini tu kilicholetwa na komiti ndio kimetosha, wakapitisha, alafu wakawa wamesahau kwamba kuna vitu vya kuweka ili tuwe na sheria ambayo imelindwa na taratibu za kimataifa za kufanya mtu aliyekuwa kumeteuliwa, chombo kimeundwa, chombo kifanye kazi yake ili kilete chaguzi zenye heshima, za kuaminika, huru na haki.